Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe na kushare, kulike pamoja na kucomment pia. Tumeona mikoa mingi ikiwa na zoezi la ujengaji wa nyumba, lakini pia uuzaji wa viwanja kupitia mfumo wa kiserikali. Sasa hapa pia, sasa mkoani Mwanza, wilaya ya Ilemela, pia zoezi hili linaendelea. Kuna viwanja ambavyo vinapimwa na kisha kuuzwa. Sasa hii ni fursa kwa Watanzania ambao pia watakuwa wanahitaji viwanja hivi, na viwanja vipo katika maeneo mazuri kabisa. Tukitazama vipo katika ufukwe wa Ziwa Victoria, na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel ameweza kuwahusia wananchi au wakazi wa jiji la Mwanza na wakazi wengine ambao wanatoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kuweza kufika kununua maeneo haya. Unaweza ukanunua na kufanya matumizi yako binafsi, ukawekeza kiwanda, ukawekeza kitu chochote, au ukajenga makazi ya kuishi pia. Halmashauri ya jiji la Mwanza ni nini ambacho inakifanya na inasemaje kuhusiana na maeneo haya? Taratibu zipi ambazo zinafuatwa ili kuweza mtu kupata eneo katika maeneo haya ya Ilemela mkoani Mwanza? Lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel yeye anasema nini kuhusiana na maeneo haya pia? Mimi ni Hudi Hudi wa AJ Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, usisahau kufanya hivyo, usisahau kushare pia, usisahau kulike, usisahau kucomment.
La fedha hizo za mkopo ni kwa ajili ya kutekeleza programu ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi.
Ndio.
Na halmashauri zote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimeshaanza utekelezaji. Leo hapa tupo upande wa halmashauri ya manispaa Ilemela, ambapo takribani ekari 900 ambazo zimetolewa kwenye maeneo mbalimbali zitapangwa na kupimwa, na baadaye tutamilikisha viwanja hivi kwa kuviuza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu manispaa Ilemela mfumo tuliotumia ni mfumo wa kulipa fidia, yani tunatoa ardhi, tunapanga, tunapima, alafu tutaanza kuuza viwanja. Hata hivyo tumezingatia maelekezo ya serikali ya wazawa ambao tutawakuta na makazi, basi wao kwenye upangaji wa huo mji watapangwa wabaki na matumizi yao ya makazi. Lengo ni kwamba ardhi hii tunafahamu ilikuwa ni ya kwao, na leo serikali inatwaa inapanga, basi yale ambayo yatakuwa matunda ya zoezi hili la kupanga na kupima, wao wazao wabaki na wenyewe wanufaike, wasiondoke. Kwa kuna wazao ambao watabaki. Tunakadiria viwanja kama 400 vitakuwa kwa ajili ya wazao.
Ndio.
Sasa utekelezaji wa upangaji mji kupitia mradi huu tumezingatia mgawanyo wa matumizi mbalimbali ya ardhi. Hapa tupo kwenye ukanda wa fukwe kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumezingatia faida ya ukanda huu wa fukwe kwa kuweka matumizi ambayo yanaendana na kivutio cha fukwe. Tuna hoteli zimepangwa na kupimwa. Ukanda huu wa huku chini tulipo hapa tunatarajia kuwa na hoteli kama 74.
Ndio.
Kwa hiyo ukanda umedisainiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda hadi kule kwa ajili ya mahoteli, ambao kutakuwa kuna block zitakazokuwa zinaangalia ziwa na block nyingine ambazo zitakuwa nyuma.
Ndio.
Mwishoni wa ziara yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tutaenda kumalizia eneo lingine kule juu, utaona na kwenyewe kuna view nzuri na kwenyewe kule kuna hoteli. Hata hivyo mgawanyo wa matumizi hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sio tu mahoteli. Tumezingatia matumizi mengi sana. Kwanza makazi, kwa sababu lazima tuwe na watu ambao watakuja kuleta makazi huku ili matumizi mengine ambayo yatakuwa ya kibiashara, ya uendeshaji wa miundombinu kama viwanda, tupate watu watakaweza kufanya huko.
Ndio.
Kwa tuna viwanda vikubwa na vidogo tumezingatia. Na tumejua mji huu unavyokuwa lazima watu watahitaji kula. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumezingatia kuweka mashamba ya mjini. Hatutaweza kusema kwamba tupange tu mji sasa hata mboga, viungo, nyanya, tusubiri wilaya za pembezoni ndio zitulishe.
Tunaenda kuweka miundombinu ya barabara katika hili eneo lote. Hizi barabara zina urefu wa takriban kilomita 80 ndani ya mradi. Tutakwenda kuzitengeneza zote. Tunaanza mwezi Mei kwa sababu uthamini umeshakamilika, upimaji umeshakamilika, uko katika level ya approval. Kwa hiyo tunategemea hii Mei pia kutoa sasa rasmi gharama za kila kiwanja. Eneo hili katika umuhimu wake, katika potentiality yake ni kwamba liko karibu na uwanda wa Serengeti, na kutoka kwenye hizi hoteli ambazo tunategemea zitakuwepo hapa kwenda airport pana umbali wa kilomita 9 kutoka katika Mwanza International Airport. Lakini pia tukumbuke kwamba hii barabara ambayo inatoka pale airport Inapita Kayenze inaenda kuunga barabara ya Musoma. Hii barabara imeshafanyiwa feasibility study na TANROADS kwa ajili ya lami. Kwa hiyo tunatarajia uwekezaji utakaofanyika hapa ni pamoja na watalii ambao watakuwa wanatumia Ziwa Victoria kwenda Serengeti kwa kutumia barabara hii ambayo tumeizungumza, kwa sababu ni karibu sana. Kwa sasa hivi tulianza na eneo la Nyafula pale juu ambalo tayari liko sokoni, tunaliuza, tunauza bei ya kawaida. Kiwanja kimoja kwa square mita moja, mita moja mraba tunauza kwa shilingi 4,500. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania kwa sababu tayari mauzo yameshaanza.
Chukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapima ardhi na kwa ajili ya kumilikisha, kuhakikisha miji yetu inakuwa inapangika kama miji mingine ya kisasa zaidi. Kwa hiyo leo hii nimealikwa na uongozi wa manispaa ya Ilemela, na kama unavyoona hapa wamechukua eneo kubwa zaidi ya ekari 900 na viwanja zaidi ya 3,500 ambavyo vitapangwa, na wamefika hatua nzuri. Kwa taarifa nilionayo, wiki ijayo wanaanza biashara ya kuuza viwanja au mwezi wa 5 kwa ujumla, wakati wowote. Na hapa tulipo kama mnavyoona ni Ziwa Victoria. Ni eneo ambalo ni la kipekee, limetengwa kwa ajili ya hoteli. Kwa hiyo kutakuwa na hoteli zaidi ya karibu 70 zitakazokuwa mwambao mwa Ziwa Victoria. Lakini jumla wana viwanja zaidi ya 100 vya kujenga mahoteli, na eneo hili ni muhimu. Kwa nichukue nafasi hii kualika Watanzania popote pale walipo, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, waje wachangamkie fursa za kipekee. Kwa hiyo kutakuwa na viwanja vya kila aina, viwanja kwa supermarkets, viwanja kwa ajili ya makazi, viwanja kwa ajili ya biashara, malls, mahoteli, michezo, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya huduma za kijamii pamoja na afya. Lakini njia hii pia ni maeneo ambayo tumeomba fedha kwa ajili ya kuweka barabara ya lami. Kwa hiyo ni eneo litakalopitika ndani ya muda mfupi ujao baada ya mipango ya serikali kukamilika. Naomba nichukue nafasi hii kuhakikishia wananchi wote eneo hili ni eneo zuri katika maeneo ya kisasa yaliyopangwa kitaalamu. Ni eneo hili ambalo linapatikana hapa katika manispaa ya Ilemela, maeneo ya Kayenze. Kwa hiyo niwakaribishe sana watakaopata tangazo hili wawahi, kwa sababu viwanja vinapiganiwa. Lakini nipongeze uongozi mzima wa ardhi, ikiwemo ofisi ya kamishna wa ardhi wa mkoa pamoja na wataalamu wa ardhi wa Ilemela. Kazi hii imefanywa na wazalendo, lakini kazi hii tungeipa kampuni, fedha zingeenda zaidi ya mara mbili au tatu pamoja na ucheleweshwaji. Lakini vijana wetu wametumia muda wao, nguvu zao kuhakikisha zoezi hili linafanyika kizalendo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.